Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Bongo Media 1. Kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi bonyeza button iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia gusa alama kengele na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christyboy_TZ, na moja story kubwa ambayo mimi binafsi na kusogezea this time kutoka hapa Bongo Media 1 is all about ujio wa kolabo mpya kati ya msanii Harmonize aka Konde Boy all the way kutokea pale Konde Music Worldwide, akiwa amemshirikisha msanii Awilo Longomba all the way kutokea huko nchini DRC Congo. Bana, siku ya leo kupitia official page ya Instagram ya lebo ya Konde Gang, bana wameshare picha hizi ambazo unaziona this time kutokea hapa Bongo Media 1, na bila shaka ni picha ambazo zinamuonesha mtu mzima Harmonize akiwa studio, lakini pia akiwa na msanii Awilo Longomba all the way kutokea huko nchini DRC Congo na wakipika ngoma mpya. So kwa wale mashabiki wote kani mkawa kula kusubiria ujio wa ngoma mpya kati ya mtu mzima Harmonize akiwa amemshirikisha msanii Awilo Longomba all the way kutokea huko nchini DRC Congo. Lakini pia wakaja wakashare video clip hii ambayo unaiona this time kutokea pa Bongo Media 1, na video clip ambayo inamuonesha Harmonize akiwa studio akiwa na msanii Awilo Longomba wakiendelea kuandaa ngoma hiyo. So kupitia page yao ya Instagram ya Konde Gang wameweka wazi ya kwamba kipindi ambapo ngoma hiyo itatoka official, naamini ya kwamba kila shabiki ataisikiliza mara 1000. Licha ya matatizo ambayo this time yalikuwa kimkumba mtu mzima Harmonize, lakini haijapelekea mtu mzima Harmonize kusitisha mipango yake ambayo alitaka kufanya kwa mwaka huu wa 2021. So kwa wale mashabiki wote wa lebo ya Konde Gang Music Worldwide, kaeni mkao kula kusubiria ujio wa ngoma mpya au collab mpya kati ya Harmonize featuring Awilo Longomba. Na kama unavyojua uwezo wa msanii Harmonize, of course amekuwa ni msanii ambaye akifanya kolabo hiyo inakuwa ni kolabo kali ile kinoma noma. Lakini pia uwezo wa msanii Awilo Longomba hakuna sifahamu ukubwa wake kwenye muziki wa densi kule nchini DRC Congo na barani Afrika kwa ujumla. Unatazamo gani kuhusiana na ujio wa kolabo hii mpya ambayo inatarajiwa kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021? Lakini pia ukizingatia wawili hao tayari wameshakutana studio na wameshafanya ngoma hiyo. Niachie maoni yako hapa chini, amini komenti yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Ebana, bye bye, see you next time.